Naam, tukielekea mahakamani ni kwa mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya watu ambao mili yao inapatikana ikiwa imetupwa kwenye jaa la taka la Mukuru kwa Njenga itaendelea kuzuiliwa kwa mwezi mmoja ili kuwawezesha maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi. Collins Jumaisi Khalusha aliyefikishwa kwenye mahakama ya Makadara hakukiri wala kukanusha mashtaka kwani idara ya upelelezi iliomba muda zaidi kumzuilia ili kukamilisha uchunguzi. Wakili wake John Maina Ndegwa akipinga kuzuiliwa kwake akisema kwa mteja wake alikuwa ameteswa na kudhulumiwa ili kukiri uhalifu huo ambao haufahamu na hivyo haingekuwa haki kumzuilia kwa mwezi mmoja.
Masaibu ya Jumaisi baada ya kugunduliwa kwa mili huko Kware Ijumaa iliyopita, huku mashirika ya udumishaji sheria yakisema kuwa alikiri kuwaua takriban wanawake 42. Na siku moja baada ya mshukiwa huyo kukamatwa, alifikishwa kwenye mahakama ya Kiambu leo asubuhi. Hata hivyo, hakimu Peter Oko alikataa kusikiza swala hilo, akisema kuwa hana mamlaka ya kulisikiza na kuliwasilisha kwenye mahakama ya Makadara. Katika mahakama ya Makadara, mshukiwa huyo alifikishwa mbele ya hakimu mwandamizi Irene Gishubi. Hapa idara ya ujasusi iliitaka mahakama imzuilie kwa siku 30 ili kuwezesha kukamilisha uchunguzi, ombi ambalo mawakili wake walilipinga wakisema kuwa mshukiwa huyo alishurutishwa kukiri kosa hilo.
My client has been subjected to horrendous, inhuman mistreatment so that he can confess to issues which are alien to him.
Wakili wake alihimiza mahakama iruhusu apelekwe hospitalini kwani anahitaji matibabu ya dharura. Kesi hiyo itatajwa katikati ya mwezi ujao. Haya yanajiri huku mwili mmoja zaidi ukiondolewa kwenye jaa hilo na kufikisha 12 jumla ya miili ya wanawake iliondolewa kufikia sasa kwenye jaa hilo.